Wito wangu kwa wadau, sisi kwa wetu VETA kwanza ni wananchi. Sisi tunasema wananchi, mwananchi yoyote wa Kitanzania, umri wowote, hata kama umestaafu leo, una miaka 60, una miaka 70, njoo tutakupa ujuzi. Tukikupa ule ujuzi utakusaidia katika kutekeleza shughuli zako. Lakini pia hata kama mtoto wako anaanza darasa la kwanza, mimi nashangaa naona Watanzania wanaonyeshaga clip wanasema watoto wa kule Ulaya wako sijui karakana sijui nini, tunasema hizi sijui wana madarasa. Hapana, yale madarasa yao ni zile VETA. Wewe likizo, umeona kuna likizo na mtoto wako, hiyo likizo sawa, ameambiwa apumzike. Katika kupumzika kwake, hebu tafuta hata lisali moja mawili, mlete VETA ajionee shughuli zinazofanyika, aweze kuona kwamba kumbe kutengeneza meza inafanyika hivi, kukata mbao kunafanyika hivi. Hata kama yuko darasa la tatu la nne, aje tutamuonyesha. Na ndio maana hapo hapo mtaona jamani, sera ya elimu hapa nchini imeenda kufanyiwa maboresho. Sasa hivi mnasikia kuna elimu ya amali inayoanza kuanzia sekondari, na serikali imesema kabisa kwamba sasa hivi hamna kijana hapa nchini atakayeishia la saba, wote wataishia form 4. Na katika hiyo form 4 kuna maeneo mawili, kuna wale wataenda mkondo wa taaluma na mkondo wa ufundi. Ujuzi ndipo kule atakapofundishwa ujuzi wa VETA na atakapokuwa mahiri. Sasa sisi ni Watanzania, tutumie hii fursa, tuweze kutumia hii sera ilivyokuja na mabadiliko, tuende kutumia hizi fursa ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa za kupata ujuzi, lakini na tuende sasa kujiongeza na sisi wenyewe tuweze kupata ujuzi uweze kutusaidia wenyewe katika shughuli zetu binafsi. Lakini pia kuna wadau wengine wa maendeleo ambao wanafanya ushirikiano katika kutusaidia katika kuchanganua changamoto mbalimbali za utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi. Nao na sisi VETA tunawakaribisha sana. Tukae, tunajua wapo wadau wengi wanaofanya miradi tofauti tofauti katika maeneo mbalimbali. Sisi kama VETA tunawaambia njooni, tukaeni, tutengeneze kitu vizuri, tutoe ujuzi ili wananchi wa Tanzania wapate ujuzi wa kutosha na waweze kushiriki vyema katika shughuli za kiuchumi. Asanteni sana.